Police Regional Commander, Nairobi Regional Commander amesema anataka kufanya investigation. Nani alileta goons Nairobi town, Nairobi CBD? So polisi watuambie mbona walikuwa wanatembea na wale magoons walikuwa wamebeba marungu. Regional Commander, wacha tumpatie time. Akishafanya investigation watuambie huyu ndiye alileta goons. Kama ye ni politician na ako kwa kiti, oya watu wa Nairobi, huyo lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani, ndio tunaacha maandamano. Tufanyeni maandamano mwezi nzima, lazima aende nyumbani. Kama ni Sakaja, Sakaja must go. Tutaenda maandamano for one good month mpaka aende nyumbani, ndio tuache maandamano. Hakuna vile goons wanaweza letwa Nairobi CBD na watu walikuwa wanamaandamana kwa amani. Analeta goons Nairobi CBD waanze kunyang'anya watu masimu, alafu isemekane watu maandamano, waanze kuvunja maduka, wanaiba, alafu isemekane watu wa maandamano. Waanze kupiga watu, alafu isemekane watu wa maandamano. Watu wa pikipiki wa Nairobi CBD wamekataa hiyo maneno kabisa. Wamesema hakuna vile watu wanaweza tolewa nje ya Nairobi CBD wakuje na pikipiki kuingia Nairobi CBD waanze kupiga watu Nairobi, wananyang'anya watu vitu, na kila siku watu wanaenda maandamano Nairobi na wanamandamana vizuri sana, na watu wa pikipiki wako tu pale Nairobi CBD, wako kwa stages zao. Na kuna siku watu wa maandamano wamewahi vurugana na watu wa pikipiki wa Nairobi CBD. Watu wa maandamano wanamandamana kwa barabara, vile police station inaitwa Central Police Station, ndio makosa ilifanyika. Watu wa maandamano wanakwanga kwa Moi Avenue, Moi Avenue. Na wale bodaboda wa Nairobi CBD hawajawahi vurugana na watu wa maandamano, kwa sababu watu wa maandamano hawajawahi wakosea, hawajawahi wakosea, hawajawahi kosana. Na ile group ilikuja pale jana Tuesday, Ile group ilikuja pale, ile ilitumwa, wamebeba watu wawili wawili, na hao wawili wako na marungu, wanatembea, kila mahali wanakimbia Nairobi CBD, wanapiga watu, wanaiba watu, wanaiba vitu za watu, wanavunja maduka, wanaiba maduka. Watuambie hawa walitumwa na nani? Tunataka kujua. Sasa regional commander, ukishatuambia ni nani aliwatuma, huyo lazima aende nyumbani, must go. Kama ni Sakaja, tunaenda maandamano one full good month, lazima Sakaja aende nyumbani. Sakaja must go. Kama MCAs walishindwa kuimpeach Governor Sakaja, so this is a good time for him to go home. Yes. Yes. Kwani nani? Ye ni nani Nairobi? Nairobi si yako my friend Sakaja. Nairobi ni ya watu wa Nairobi. Nairobi ni ya wafanyakazi wa Nairobi. Hakuna haja ulete goons waje kuvunja vioo za magari. Hakuna haja ulete goons waanze kuchoma magari alafu mnasema watu wa maandamano. Hakuna haja kuleta goons waanze kuvunja maduka za watu, waanze kuiba. Hakuna haja ya kuleta goons waje kupiga watu, wananyang'anya watu masimu zao, malaptops, nini nini. Hakuna haja, hakuna haja kitu kaa hiyo. This time round lazima kieleweke. Hao wanakuambia upige watu wa maandamano ati utajilinda, utalinda Nairobi. Unalinda Nairobi uko na mapolisi wako wewe? Unalinda Nairobi uko na mapolisi wako wewe? Uko na mapolisi wako? Hey, hii maneno watu wamechukua very lightly. Lakini hii maneno ni nzito, nzito. Hata president hawezi ingilia. Tutaenda maandamano mpaka utoke kwa kiti. Mpaka utoke kwa kiti. Na hii my friend, hii Hii ni noma, hii ni noma, hii ni noma, si rahisi. Sio rahisi vile watu wanafikiria. Hiyo maneno sio rahisi vile watu wanafikiria. Mwanzo MPs wa Nairobi wamechukua hiyo kitu na uzito ile noma sana. Mpaka wale MPs hawatoki ya kaunti ya Nairobi wamechukua hiyo kitu na uzito mbaya sana. Ulisikia Okiya Omtatah? Okiya Omtatah alisema MCAs wafanye haraka sana impeachment ya Governor Sakaja. Wa Governor Sakaja. Alafu wafanye nini? Wapeleke pale Senate Assembly aondolewe mara hiyo hiyo. Ulikuwa unapeana pesa ati ya protection. Pesa ya protection inaenda bure hiyo. So ni sisi ndio tukuimpeach. Ni sisi ndio tukuimpeach. Na unaenda home. Home. Unaenda home. Roho safi. Roho safi. Na nilisema ama goons wataleta shida. Ndio hiyo.